Za kutuliza mawimbi yanayokabili meli ya chama cha Chungwa zinazidi kulemazwa na cheche zinazochipuka kila kuchao. Viongozi ambao kwa wakati mmoja walishiriki chungu kimoja cha chama hicho cha zaidi ya miongo miwili sasa wakionekana kukabiliana peupe, na kama anavyotuarifu Quinto Wafula, baada ya wanachama walio katika mrengo wa Linda Ground kuwashutumu wenzao walio serikalini, hasa waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi. Waziri huyo hivi leo amefungua mashambulizi dhidi ya viongozi hao. Tazama.
Safari ya kuukwea mlima wa kurejesha umoja katika chama cha Chungwa inazidi kuwa telezi kila kuchao, na walivyosema wahenga kuwa ulimi una uwezo wa kuchoma na kuteketeza. Kwa kiungo hicho hicho kidogo, nyumba ya ODM inaonekana kuteketea siku baada ya nyingine. Hapo jana katika mazishi ya mamake seneta wa Kisii Richard Onyonka, kikosi cha Linda Mwananchi kilionekana kukabili vikali kundi la viongozi wa ODM wendani wa serikali ya Kenya Kwanza waliojiunga na serikali kwa kuzidi kuweka nguvu zao katika mikakati ya kisiasa badala ya kujua ni vipi watasaidia Wakenya haswa katika kipindi hiki ambacho gharama ya maisha inazidi kuwa ghali.
Told them, in fact, when Raila was still alive, my brothers, don't try to work with Ruto. He's given you a poison chalice and you're going to regret forever. And these experts, one of them is now in charge of petroleum.
The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus.
Hivi leo akiwa katika kaunti ya Homa Bay, waziri wa hazina ya kitaifa na mwenyekiti wa zamani wa ODM John Mbadi alionekana kumlenga moja kwa moja binti ya waziri mkuu wa zamani hayati Raila Odinga, Winnie Odinga, akimtaka kukoma kujifanya mshauri wa mambo asiyoyaelewa.
You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position, be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward. But we are not going to tolerate petty, petty and small and juvenile politics.
Baadhi ya viongozi chamani ODM wamekuwa wakikashifu kile wanachodai ni mbinu mbaya ya kusaka ubabe kati ya viongozi wa jamii za Luo, wakidai kuwa hatua hizo huenda zikavunja kabisa nyumba ya ODM iliyojengwa kwa muda mrefu.
Petty rivalries in Luo Nyanza counties should not kill the ODM party. It does not belong to you. We are also members.
Quinto Wafula, TV47.